Hello, mambo vipi mdau na mtazamaji wa SAM SHOP ZONE. Karibu. Bwana, hii leo kitu ambacho nakwenda kukufundisha ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza subsection. Sawa? Subsection. Hii utaweza kuona inafanyaje kazi. Okay, kuna application ambayo nimeweza kuitengeneza ambayo ni application kwa ajili ya games. Sasa nataka nikuonyeshe hii application namna ilivyo na kitu ambacho tutakwenda kukibadilisha sasa hivi. Tutakwenda kuidownload application hiyo, na kama unahitaji nimeweza kuilink hapa kwenye channel hii ya YouTube ya SAM SHOP ZONE. Unaweza ukagusa kwenye hii video ukaona namna ambavyo unaweza kuingia na ukacheza game kulingana na utakavyotaka. Utaingia kwenye channel hii, angalia chini ya video hiyo hapo in SAM SHOP ZONE, angalia chini ya video, nifungue video hii ambayo tayari ipo kwenye channel, then utagusa kwenye profile hapa, alafu utakuja kwenye community, then utakuja kuangalia utakuja hapa juu hapa kuna sehemu kuna links hapa, utagusa, then utakuja kwenye SSZ Games. Kwa mfano hapa tutafungua games, au unaweza ukadownload SSZ Global App. Ile SSZ Global App ipo kwa ajili ya products, ambayo kuna products zile unaweza kununua, lakini pia hiyo SSZ Global App ni application ambayo pia unaweza ukachati na watu tofauti tofauti, watu mnaweza mkachati mle, lakini ni application ambayo watu mnaweza mkatumiana video, unaweza ukatuma video kwenye public, watu wengine wakaweza kuiona. Sawa, sasa tu download application yetu hii ili kusudi tuweze kuona namna inavyoonekana sasa hivi na namna ambavyo tutakwenda kuibadilisha. Okay? Then utaweza kuidownload. Sasa wakati tunasubiri iweze kuinstall, nikukumbushe tu kwamba hapa kwenye SSZ au ama SAM SHOP ZONE, tunahitaji kuweza kuboresha chaneli yetu hii kwa ajili ya kuweza kutengeneza mambo mengi zaidi ambayo yapo kwenye chaneli hii. Sasa ninaomba uweze kusupport kama utapenda, unaweza kusupport kwa kuchangia kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo. Unaweza kusupport either kupitia M-Pesa, Tigo Pesa, HaloPesa ama kupitia changisha ya Vodacom, ambapo mchango wako uwe mdogo ama mkubwa utaweza kusaidia kuweza kununua vifaa mbalimbali vitakavyoweza kuwezesha kuboresha huduma kwenye chaneli yetu hii ya SAM SHOP ZONE. Okay, wakati huo tunaendelea sasa, tutakuja kufungua application yetu hii tuweze kuona inavyoonekana sasa hivi na tuone namna ambavyo tutakwenda kufanya kwenye kutengeneza subsection. Kuanzia mwanzo tumejifunza section, kila section na kazi yake. Sasa hivi tutakwenda kuangalia subsection. Itafunguka namna hiyo. Sawa, baada ya kuwa imefunguka, imechelewa kidogo kuweza kufunguka. Ikizingua unaweza ukatoka afu ukarudi tena, kwa sababu kuna wakati unakuta kuna changamoto ya internet, wakati mwingine inakuwa inazingua kidogo. Sawa, ikifunguka hapo unaweza kuona ina matangazo, nimeshaiwekea ads, lakini ukiingia utaweza kuona iko namna hii. Sawa, kuna nani products zinaonekana, naamini kuna game inaonekana hapo, lakini huko pembeni hakuna sehemu ya kuweza kuchagua, hakuna sehemu ya kuweza kuweka kuchagua section wala nini. Okay, sawa. Sasa tuje kwenye sehemu yetu ya kudesign application huku uweze kuona sasa. Kwanza hakikisha kwenye menu type hapa kwenye design, kwenye menu type angalia ikoje ya kwako. Hii hapa ni top. Kwa hiyo kama ni top, ina maana hii ukiangalia upande wa juu huku ndo unaona. Sasa hakuna section, sasa hakuna menu ambazo zipo, lakini kimsingi hapa sio kwamba ipo game moja, hapa yapo magame tofauti tofauti. Kwa hiyo utakachokifanya kwanza, unaweza ukaamua menu yako iwe juu au iwe wapi, lakini tuseme sisi tuweke iwe pembeni. Okay, then tuta save. Baada ya hapo sasa tutakuja kwenye section. Kwenye section hapa Unaona nimeweka magame tofauti. Sasa nataka tuweke game moja ambalo namna tutakavyoliweka ni njia ambayo nimetumia kuweka haya mengine. Utakuja kwenye create section, utakuja kwenye games. Kwenye game ni kama tulivyofanya kwenye magame mengine, then tutakuja kuchagua game moja hapa tuliweke. Sawa, let's say tuweke hili hapa. Baada hapo tutalipa jina. Hapa nasema Drift Boss. Tutaipa jina kulingana na jina ambalo liko hapo kwenye hiyo game, Drift Boss. Sawa. Baada ya hapo utashuka hivi vipengele vingine utajaza kama kawaida tulivyokuwa tunafanya. Sasa wakati unataka kuweka subsection, utakuja kwa sababu utachagua hii unataka ionekane nje kwenye section au zionekane ndani. Yaani nje kwenye section isionekane, ila ukifungua ukiingia kwenye subsection ile ukifungua utapata vi subsection vyote ambavyo uliamua kwamba visiingie kwenye section. Utakuja kwenye advanced setting, utagusa advanced setting, alafu utaona hiyo subsection tutakavyokuja kufanya ili kusudi tuweze kutengeneza section hizi section zote ziwe ndani. Sasa kwanza utaangalia hapa kwenye main, kwenye show in menu utaweka no. Hapa sisi tutaruhusu video. Then baada ya kuwa umeshaweka no, una save. Hapo ndio sehemu ya muhimu niliyotaka kuonyesha. Then utakuja tena kwenye section, utakuja ku create section. Baada hapo utakuja kwenye subsection. No, sorry, ni sub menu, sio subsection, sub menu. Then kwenye sub menu utakuja kuweka hapo, utaweka ni games. Sawa. Then utaanza kuweka sasa section title utaiweka. Sasa kuna zile section ambazo unataka uziweke humu. Add section with add button. Kwa mfano ya kwanza hii ni flip knife utaiweka. Then ya pili flip the knife tayari, utakuja kuchagua tena hapa inayofuata utaweka add. Utakuja inayofuata tena utaweka add, utakuja inayofuata tena hiyo utaweka add, utakuja tena inayofuata flip jump utaweka add, utakuja tena inayofuata. Kama unataka zote ziwepo kwenye subsection utaziweka zote. Sawa? Kulingana na unavyotaka wewe. Kwa mfano hii hapa tayari ikiwa imesha kuwepo tayari haikubali. Sawa, hapa tumeshia kwenye bottle, leo utakuja kwenye hii utaweka add, utakuja kwenye inayofuata utaweka add, utakuja kwenye inayofuata hii hapa utaweka add. Okay, hii tayari. Utakuja kwenye hii hapa utaweka add. Baada ya kuwa tayari umemaliza, sasa utakuja kwenye vipengele vinavyofuata, utaangalia kwamba number of columns ziwe column ngapi. Kwa mfano ziwe column mbili. Then gaps between column utachagua kwamba kwenye column ziwe na gap kiasi gani, kama ni maximum, kama ni minimum, kama kusiwe na gap, lakini sisi tunaweka ni maximum au medium. Unachagua wewe, let's say sisi tuchague medium. Haya, load animation unaweza kuweka yes or no. So show section title unaweka hiyo hapo. Then baada ya hapo utakuja kwenye center title unaweza kuweka, then load corner unaweza kuweka yes or no. Ukiweka yes, no medium, au ukaweka no, au ukaweka maximum. Then hapo utachagua menu structure ionekaneje, iwe hivi au hivi. Sisi tutachagua hivi. Sawa, ionekane picha, then baada ya picha juu yake kuwe na jina. Okay, tutakuja kuchagua picha yetu. Kwa mfano hapa sisi tutachagua picha yetu. Sasa kwa sababu hapa hatuna picha ya game, hatuna picha yoyote ambayo inaonyesha game, tutakuja kuchagua tu picha yoyote. Ni vizuri ukitafuta picha ambayo ni ya game ukaweka, ngoja niweke tu hii hapa. Sawa, cha msingi isiwe inazidi MB5. Ukubwa wake usizidi MB5. Then utakuja kwenye image margin, hivi vingine vyote utaseti wewe mwenyewe. Baada ya hapo sasa utaiacha ikubali hii, utaiacha ikamilike baada ya kusave. Then utakuja wakati inaendelea kusave, unakuja kuendelea kipengele kinachofuata. Kama reference unayo utaweka, then utaweka show in main menu. Sasa hapa iruhusu ionyeshe kwenye main menu, sawa. Open link externally uiache.
Hakikisha hapa unaweka show in main menu ili kusudi iweze kuonyesha ndani ya menu kuu. Enable download unaweza ukaweka ndio. Sasa hii itategemea kwenye video utaweka. Ukitaka mtu kuingia kwenye hichi kipengele alipie utaweka kama tulivyofanya kwenye nani zilizopita. Sawa, kwa mfano hapa unaweza ukasema SSZ Games. Karibu ufurahie burudani, ufurahie burudani ya games. Sawa, ya game, ya magame mbalimbali, magame tofauti tofauti au magame mbalimbali. Mbili tena mbalimbali. Sawa. Baada ya hapo utakuja huku chini utamalizia, kama ukitaka kuweka picha hapo utaweka, then utasave. Sasa ukishakuwa umesave, ngoja tuone picha ile tuliyoweka kama imekubali. Nimesahau kuangalia. Games, picha yenyewe hii hapa. Sawa, picha yetu hii hapo kwenye position unaweza kuweka iwe namba 1, then utasave. Baada ya hapo sasa tutakuja kuingia tena kwenye application yetu ambayo ndio ina game. Tutaifungua tuweze kuona inaonekanaje. Ukifungua sasa, zile nyingine tumeonyesha zisionekane kwenye section. Sawa. Ukifungua namna hii tutaweza kuona namna ambavyo magame yetu yanaonekana. Sawa. Baada ya hapo ina tangazo, utaiacha, utatoa tangazo, then utatoa hii hapa. Sasa hapa kwa sababu section iko moja, unaona section iko moja ambayo ukigusa hapa juu utakuta section iko moja ya games. Kwa hiyo itakuwa ikifunguka inafunguka tu ikiwa imeonyesha kilichomo ndani ya section zile. Sasa kilichomo ndani ya section ni nini? Ni magame. Sawa? Haya ni matangazo ambayo yanaonekana ambayo tumeweka kwenye ads. Kwa hiyo magame utayakuta magame tofauti tofauti haya hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyotengeneza sub menu, na hii ni sub menu hii ya kwanza. Hizi zote na sub menu zinakuwepo. Kwa hiyo ile ukitengeneza tu sub menu ile unayokuwa umeitengeneza pale ndio main menu, alafu vile ambavyo unaviweka ndani ndio vi sub menu sasa. Kwa kama unatengeneza games unaweza ukatengeneza namna hiyo, na kama unatengeneza vitu vingine, kwa mfano kama unatengeneza application kwa ajili ya movie unaweza ukatengeneza. Kwa mfano ukiangalia katika application yangu hii ya Some Movies, hii application bado na design. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa movie wajiandae, sawa, itakuwepo hewani baada ya kuwa imekamilika. Lakini hizo nyingine, kwa mfano angalia hii hapa season, ukigusa season hii ni main menu, lakini ukifungua ndani yake kuna visub menu ambavyo ndio hii hapo. Kwa mfano hapo kuna Korea, Uturuki. Kwa hiyo ambapo huku nitakuwa nikiposti za Kikorea, nitaposti za Kikorea, za Kituruki nitaposti za Kituruki. Kwenye single movie ukiangalia hapo, ukifungua yenyewe nimeitumia, sijatumia mfumo wa subtitle sub menu, ila nimetumia mfumo wa website, sawa, wa link. Kwa hiyo nimeconnect link ya sehemu ambayo nitakuwa ninaweka video zangu huku za single movie. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza sub menu. Sorry kwamba kwenye video mimi mwanzoni nimeanza kwa kusema kwamba ni subsection, lakini sio subsection, ni sub menu. Kwa hiyo tukutane katika video ijayo. Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone.
You can support SAM SHOP Zone in improving our services and bringing you the best content by contributing through the payment options provided. Your support will also help us launch new and exclusive services for your benefit. Thank you for backing our efforts to bring you the best. SAM SHOP Zone better service is our proud.